Kwa mfano tulikuwa tunaangalia swala la ajali, ajali kwa ujumla zimepungua takriban asilimia 34. Kwa hiyo tumeweka target sasa kwamba mwaka kesho, mwaka huu 2021 tujitahidi sana kupunguza ajali kwa asilimia 50. Lakini tulikuwa tunaangalia pia makosa mengine ya jinai kwa ujumla wake, makosa yote, uvunjaji, ujambazi na nini, kwa nchi nzima ukilinganisha mwaka jana na mwaka juzi, kuna upungufu wa uhalifu takribani asilimia 20. Kwa hiyo tunaona haya makosa makubwa haya, makosa ya mabunduki, makosa haya ya kutishia watu yamepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa swala la uhalifu kwa ujumla, kwa maana kwamba makosa ya ajali barabarani na uhalifu mwingine kwa mwaka 2020 tunaonekana tumekwenda vizuri sana. Lakini pia tukawa tunaangalia upande wa maadili. Kwa upande wa maadili tumeona bado tuna changamoto, kwa maana kwamba bado tathmini iliyopo, bado kuna baadhi ya watendaji wetu wachache bado wanakuwa na lugha mbaya, kwa maana ile customer care iko chini. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu ya kutomhudumia mteja vizuri, basi mteja anatoka na jambo lolote, anaweza kusema chochote. Kwa hiyo kuna wale wateja wa ndani, I mean wateja wa nje, kwa maana kwamba hao wenye magari wanakuwa na barabarani, mara nyingi wamekuwa wanalalamikia kikosi chetu kwa swala la rushwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba haya malalamiko ya wananchi dhidi ya kikosi hicho upande wa rushwa ni lazima yapungue. Kwa hiyo tumeweka mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba ni lazima haya makosa yanayotokana na kudai na kuomba rushwa yapungue. Moja ya mkakati ni kuhakikisha kwamba elimu, tutaendelea kutoa elimu kwa askari wetu, lakini tutatoa elimu kwa wananchi pia kupitia vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi, lakini kubwa zaidi kutumia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba hili swala kila mtu aone kwamba ni swala ambalo sasa basi. Kwa hiyo kwa upande wa maadili tumeona pia kwamba hili swala la customer care, swala la lugha linategemea pia na mteja tunamhudumia. Kuna wateja wengine yeye huwa ni hasira tu. Ukishamwandikia notification 30,000, hata kama unamwambia lugha nzuri, yeye ni hasira, 30,000 linamuuma zaidi. Lakini kuna wengine atasema chochote, ukweli au sio ukweli. Kwa hiyo wote kwa tunasema wote hawa ni wateja wetu. Lakini imeonekana kuna upungufu, tuna upungufu wa baadhi ya vifaa vyetu, vipima ulevi na vitendea vingine vya kazi ambavyo wameniambia tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunavipata. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunawashukuru sana Watanzania sana, na hasa mabalozi wetu wa usalama barabarani wamekuwa na mchango mkubwa sana sana kutuhabarisha na kutupa habari ambazo tutakuwa zinasaidia kuchukua hatua. Lakini katikati ya mistari nimesisitiza, kumekuwa na tabia baadhi ya askari ambao sio waadilifu, wanamweka mtu masaa mengi kwa kesi ya traffic. Nimesema hapana, makosa yale labda kama ni mtu imesababisha ajali, mtu kafa, ionekane bado na ugumu fulani, lakini makosa mara nyingi ya traffic hakuna sababu ya kukaa na mtu muda mrefu. Kwa hiyo kuna yale makatazo ambayo nimeyatoa kuhakikisha kwamba tunawatendea watu haki. Kuna yale makatazo niliyotoa kwa maana tuwaheshimu watu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa kifupi niseme tumekwenda vizuri. Kikosi cha trafiki barabarani tumefanya makubwa na nyinyi ni mashahidi kuonyesha kwamba ajali zimepungua, lakini changamoto ambazo tumeziona tumepeana majukumu. Mkuu wa kikosi cha trafiki ndio maana tumemweka mpya mgeni Mtafungwa, ana maelekezo yake kitu gani afanye na wasaidizi wake. Kwa hiyo lazima ifikie mahala kikosi kibadilike, kiheshimike na Watanzania waone kwamba kikosi kipo kwa ajili ya kuwasaidia.